At malaria, when you look at hepatitis, it is here. So why not manufacture locally?
Na shirika la watu wasio na uwezo wa kuona nchini limeelezea wasiwasi kuhusiana na idadi kubwa ya watoto wasio na uwezo wa kuona ambao hawaendi shuleni. Kulingana na shirika hilo, zaidi ya watoto 37,000 wasioona bado wamesalia nyumbani kutokana na tatizo la familia zao kutowezesha kwenda shuleni au kukosa shule inayokidhi mahitaji yao katika maeneo wanamoishi.
We have over 37,000 children who are blind of school-going age and they are not in schools. So we are also doing this event to raise awareness on how can we ask families to bring forth blind kids who are not in schools so that they can learn just like any other person.
Persons with visual impairment face different challenges, including lack of devices, including inaccessible transport, and also lack of employment.
Kuna factory haswa kabisa ya kutengeneza na kuunda assistive devices, na tunajua kwamba huu mradi, hii factory ikikuja ikamilike, kutakuwa na unafuu ama hizi bidhaa zitapatikana kwa nafuu.
We really encourage the outside society also to come in and chip in, the government also to come in and put in more effort to support visually impaired persons.
Na taarifa hiyo inayotoa wito kwa jamii.